Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema sheria ya uanzishwaji wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imeanzishwa kwa lengo la kuhakikisha inasaidia wajasiriamali kwa kuwapatia fedha, mafunzo pamoja na kutafuta masoko ya bidhaa watakazozizalisha. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga wakati akitoa ufafanuzi wa hoja za wajumbe kuhusu mikataba ya serikali katika suala la uwezeshaji wananchi kiuchumi katika kikao cha 18 mkutano wa 7 wa Baraza la 10 la Wawakilishi Chukwani mjini Unguja. Amesema ni jukumu la wakala huyo kuhakikisha anatoa fedha kwa vikundi mbalimbali vya wajasiriamali wakiwemo vijana ambazo zitawasaidia kuendesha shughuli zao za kuzalisha bidhaa zenye ubora na kiwango kinachotakiwa katika soko la dunia, pamoja na kuhakikisha masoko ya bidhaa hizo ndani na nje ya nchi na kuuza bidhaa hizo ili kujiingizia kipato. Aidha, Waziri Soraga amesema kuwepo kwa wakala huyo ni njia nzuri na rahisi ya kuratibu shughuli zote zinazohusu kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa haraka, hasa vijana ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali ambapo jambo hilo lilikuwa likiratibiwa na ofisi zaidi ya moja.
Tuwakumbushe tu wajumbe kwamba tulipitisha sheria hapa ya kuanzishwa kwa wakala, na wakala huyu kimsingi ana majukumu makubwa matatu. Kwanza ni kuwezesha, kwa maana ya kutoa fedha kwa ajili ya vikundi mbalimbali ambavyo vinatakiwa viwezeshwe katika kutekeleza shughuli zao za kila siku. Lakini jukumu lake la pili wakala ni capacity building, kwa maana ya kujengea uwezo, kama ni masuala ya kuongeza thamani, kutoa elimu ya biashara, kutoa elimu ya masoko na vitu vingine kama hivyo. Lakini jukumu lake la tatu wakala huyu ni kutafuta masoko. Kwa hiyo katika swala la vijana, hizi fedha ambazo zimetoka NGA, fedha ambazo zimetoka kwa mfano kwa ofisi ya makamo wa kwanza wa rais kwa ajili ya kuwezesha vikundi vya vijana ambao wanarecover kwenye masuala ya madawa kulevya, vyote vile wakala huyu ni wajibu wake. Ni wajibu wake kuwatafutia masoko, ni wajibu wake kuwajengea uwezo kwa maana ya elimu, ni wajibu wake kuwatafutia fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli zao, pamoja na kufanya utafiti, pamoja na kufanya advocacy na masuala mengine yote. Kwa hiyo niendelee kumtoa hofu ndugu mjumbe kwamba je, hawa vijana uratibu wake utakuwa vipi? Dhamira hasa ni kwa sababu hivi vitu vilikuwa viko kila pahala, vimetapakaa kila pahala, na ndio maana katika uratibu ilikuwa ni ngumu sana. Sasa hivi vimekuwa centralized katika taasisi moja ambayo itakuwa na mkurugenzi wake mtendaji pamoja na watendaji wengine ambao kila mmoja atapewa jukumu lake mahususi katika kufanya hiyo kazi inayohusika inayokusudiwa.
Mtazamaji wa RVS Online TV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. RVS Online TV, kihabari zaidi.